Mama Samia aliona pamoja na kwamba ana maono ya dhati ya kutupa Tanzania mpya, lakini dhahiri aliona kwamba kuna matishio, kuna viashiria vinavyoweza kukwamisha Tanzania mpya kutopatikana, na ndiyo maana akajipambanua. Lakini niboreshe eneo hilo kwamba pamoja na kwamba alibaini hivi vihatarishi, matishio haya, niboreshe eneo moja ambalo na lenyewe tusipoliangalia ndilo litakalo haribu mipango mizuri ya serikali na kuendeleza ufisadi pamoja na ubadhirifu ndani ya nchi yetu, ni kundi la machawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, machawa ni kundi hatari. Machawa ndimo wanamojificha mafisadi, machawa ndimo wanamojificha wabadhirifu, na bila kushughulika na machawa ambacho ni kichaka wanamojificha, kukichoma moto na kukifyekelea mbali, maono yote haya hayatafanikiwa. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais alisema atatupa ushirikiano, bunge hili atatupa ushirikiano, na sisi tumpe ushirikiano. Haya mambo ya kuleta masuala ambayo ni muhimu, masuala ambayo wamejificha kwenye uchawa, kumbe ni madalali wa rasilimali za serikali, wanajificha kwenye uchawa, kumbe ni wahujumu uchumi, alafu tunawabaini. Tuache mambo ya kufunika kombe mwanaharamu apite. Tusikubali mambo muhimu kama haya. Mama amejipambanua, anataka kumaliza awamu ya sita, aliache tabasamu la utu kwenye macho ya Watanzania. Haya mambo ya kuitana itana kwenye chama, sijui party caucus, kuna jambo zito, lifisadi limetikisa nchi, lakini kuna watu wengine ambao pengine wako connected na hilo lifisadi na hilo lihujumu uchumi. Mnatuletea mambo kwenye party caucus, hiyo haitakuwepo hiyo, na hiyo imetoka imeenda hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunataka tumsaidie Mheshimiwa Rais.
Asante sana.